Ni kwamba katika mwezi wa Oktoba mwaka jana, mtazamaji, utakumbuka KTN ilikuletea taarifa kuhusu mtahiniwa mmoja wa KCSE ambaye alipoteza uwezo wa kuona kabla ya mitihani hiyo kuanza. Dennis Mahianyu aliyekuwa mwanafunzi katika shule ya upili ya Kenyatta Mahiga alikuwa amebugia kemikali aina ya ethanol wakati wa somo la kemia. Tendo hilo, mtazamaji, lilimuathiri vibaya kwani alipofuka macho kwa muda. Hata hivyo, sasa ni afueni kwa Dennis kwani alipata alama ya C+ katika mtihani wa KCSE. Carol Nderi na taarifa zaidi kutoka eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri.
Je, unamkumbuka kijana huyu aliyeangaziwa na KTN News miezi 3 iliyopita? Dennis Mahianyu aligonga vichwa vya habari baada ya kubugia kemikali aina ya ethanol walipokuwa ndani ya maabara wakati wa funzo la kemia katika shule ya Kenyatta Mahiga, Othaya. Kilichofuata ni kwamba kijana Dennis aliyekuwa akijitayarisha kufanya mtihani wa KCSE alipoteza uwezo wa kuona kabisa. Alipoinywa ile kemikali, baada ya saa chache alipoteza fahamu na kuamkia katika hospitali ya Othaya. Hakuwa akiona chochote licha ya kuwa mtahiniwa wa KCSE wakati huo. Lakini alifanikiwa kupata alama ya C+ baada ya waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i kutangaza matokeo ya KCSE. Furaha iliyoje kwa Dennis Mahianyu na familia yake kwa kile wanachotaja kuwa muujiza, kuwa Dennis alipofuka macho na baada ya siku 7 uwezo wake wa kuona ukarejea.
Na kutoka hapo wakatuambia kwa sababu hao wameshindwa tumpeleke mpaka Kikuyu. Kutoka hapo Wednesday fahamu ikaanza kurudi. Sasa mtoto akawa anaona.
When I given that chemical, the teacher went out, I just decided to test.
You decided to test a little?
Yeah.
Why?
I was just curious. I hear people take it. They just get drunk.
Kwambia alikuwa amekunywa kwa nini?
Alikuwa anasema tu ati anaona watu wakikunywa, lakini yeye akasema hata yeye ajaribu. Kujaribu kwake sinaona mambo ikaenda hivyo.
Bahati ni kwamba Dennis Mahianyu aliweza kuona tena. Japo alipata C+, anasema alitarajia alama ya B kwenda juu kutokana na matokeo yake ya awali. Carol Nderi, KTN, Tetu, Nyeri.